Cha msingi kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama. Napongeza Malindi kwa kupata point 3 kwetu. Ligi inaendelea, tumepoteza lakini still kwamba sio malengo yetu kupoteza. Tunarudi tena kujirekebisha kuona mchezo ufuatao dhidi ya New City kupata matokeo. Nadhani tumegawana vipindi. Kipindi cha kwanza pamoja na kwamba tuliruhusu goli, tulifanya mistake lakini tulitengeneza nafasi nyingi, lakini umakini wa wachezaji wangu hawakuweza kuzitumia nafasi. Hilo moja. Lakini la pili, hii ni ligi, ligi bado iko hatua ya awali. Kama KMKM Sports Club tuna mikakati yetu kuona tunatetea ubingwa wetu na kuona tunafanikiwa kwa kushiriki tena katika mashindano ya kimataifa. Nadhani kila timu ina mipango yake. Siwezi kuisemea mipango ya timu nyingine. Mipango yetu kama KMKM kuona tunatetea tena ubingwa wetu tuliokuwa nao.
Mpoteza mchezo huu, New City walishinda mchezo uliopita. Mechi inayofuata mikakati ipoje?
Nadhani tunaenda kujipanga na mchezo ufuatao wa New City. Mchezo wa Malindi umemaliza leo, tunarudi tena kujiandaa na mchezo ufuatao. Nadhani tutafanya vizuri kutokana na mazoezi tutaandaa kwa ajili ya mipango ya mechi ijayo tukijaliwa. Hakuna kukata tamaa, in short kwamba mchezo wa mpira hamna kukata tamaa. Kilichokuwepo tumepoteza mchezo wa leo, lakini tunaenda kujiandaa kuona mchezo ujao tunapata matokeo. Nadhani tulifanya mistake kwenye sehemu yetu ya defending, tumefanya foul, wamepata foul, set play tumepigiwa, hakukuwa na maki, mtu amepiga kichwa, goal.
Ameshukuru, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mechi iliyopita tumepoteza na mechi hii kushinda ni kitu kizuri sana. Unajua mchezo kama mwalimu katika mechi hizi kwa sababu ni ngumu sana, lazima ujipange kwa mechi zote sana ndio utafanya vizuri katika mechi. Mechi iliyopita tumefungwa sawa, lakini mimi napongeza sana wachezaji wangu. Mechi iliyopita performance ilikuwa nzuri na matokeo ya mechi ya leo. Performance iliyopita, mechi iliyopita performance ilikuwa nzuri, tumefungwa, ndio maana kitu ambacho tumesawazisha ni kuhusu scoring, ndio matatizo yetu mpaka sasa hivi. Lakini nashukuru sana vijana wangu wameperform vizuri na tumeshinda mechi katika mechi ya leo. Ligi ngumu, siwezi kusema hivyo. Ligi ngumu, ligi ngumu sana hii. Mtu wa nje anaiona kama rahisi rahisi, lakini kama mwalimu na wachezaji na viongozi wa timu wanaiona hii ligi ngumu sana, haitabiriki maana yake. Matokeo ya aina yote unaweza kupata katika mechi zote.
Mwalimu, udhaifu wa mpinzani wako ulikuwepo wapi?
Wale naoheshimu sana bwana. Udhaifu unajua mpira tu, mchezo wa makosa. Mpira ni mchezo wa makosa unajua. Sasa wamefanya kosa moja tumewaadhibu, lakini sio wabaya wachezaji, wako vizuri sana. Nafikiri performance yao ilikuwa nzuri sawa sawa na sie, lakini sasa mchezo huu kama nilivyozungumza ni mchezo wa makosa. Ukifanya kosa utaadhibiwa, lakini bado wazuri sana KM na wanaheshimu sana sana. Wako vizuri sana.
Mwalimu, tulishuhudia kwamba mlipata nafasi nyingi, lakini umetumia nafasi moja.
Ndio matatizo ya mpira alivyo. Unajua ulimwenguni striker wananunuliwa kwa bei mbaya sana kwa sababu ni kazi ngumu sana. Ukikaa nje mwalimu unasema unafundisha, unaona vizuri katika mazoezi, lakini katika mechi kama hivi no, kuna mambo mengi katika mechi. Sasa lazima tukae nao wachezaji, tuwaboreshe, tuwahamasishe katika mazoezi ili waweze kuzoea kufunga sana. Kweli sawa sawa tumekosa nafasi nyingi sana, kwa obvious chance imekuja, lakini ndo mpira unajua, huwezi kumlaumu kiasi hicho unajua. Mwalimu yote aliyoingia katika 16 mpaka wale ambao wako wana pointi 2 wanasema mimi nitachukua ubingwa. Ndio na mimi nazungumza hivi hivi.
Mashabiki unawaambiaje? Maana leo walijitokeza wengi sana.
Na nawapongeza sana kwa support yao na viongozi wao, viongozi wetu wapya nawapongeza sana, na wapenzi wetu na support. Wanatu support sana kwa kweli. Siri yote ya ushindi huu ni support. Wanatusupport katika mazoezi na katika mechi. Nawapongeza sana, waendelee sana kutusupport.
Asante sana, tukushukuru.
Asante sana bwana.
Kila la heri.
Inshallah, inshallah.